Kwa nini jitume? Lakini unapomuona yupo ambaye unaona huyu ndiye mwenye kulipa maisha yako gharama zote unazozitoa, ukate tamaa, uvunjike moyo, uchoke njiani. Hata kama atakuwa ameonekana leo amechelewa, hajafanya kitu, unasema lakini yupo, lakini kazi zangu ameziona. Kwa hiyo mimi na imani kwa sababu yupo na anaziona kazi zangu, anaiona ibada yangu, anauona utumishi wangu, mimi nitaendelea. Na yeye amethibitisha kumbariki, kumlipa huyu mtu, kwanza kwenda mbinguni, mbili kumlipa, kumpa zawadi, kumbariki huko mbinguni, kumpa taji. Huyu anapokuwa na uhakika lazima amtumikie kwa moyo wote, bila kusita, bila kusita, bila kusita, bila kusita. Huyu mtu ndiye anajali Mungu ni nani kwake. Kama hajui yupo, ndio huyu anasema mimi nafanya nguvu zangu. Anapoamka anaona ameamka peke yake. Maana ni kweli ameamka peke yake. Anaenda ofisini anaona ameenda peke yake. Ni kweli, maana hamuoni. Hakuna anayemwambia yupo Yesu. Kwa hiyo anaona ameamka peke yake. Ndio maana huyo mtu hawezi kutoa sadaka, hawezi kwenda kwenye ibada kila siku, hawezi kwenda kusema asante Yesu. Hata nyumbani hana mpango, hata kitu chochote. Nini? Nguvu zake. Sema nguvu zangu. Sijasema sema nguvu zangu, nasema anasema ni nguvu zangu. Na tunafanya kwa nguvu zangu. Mtu huyo ambaye anamuona Yesu kila siku, Roho Mtakatifu anamthibitisha Yesu mbele yake, anamfunua Yesu mbele yake, uhalisia wa uwepo wake. Ndiye anajua tumeamka wote na Yesu, tunaenda kazi, tunarudi wote nyumbani. Akifika nyumbani lazima apige chumbani magoti, akamwambia asante Yesu, tumeenda kazini, tumerudi. Asante Baba, huko nimekutana na mambo mengi magumu, wewe Yesu tulikuwa pamoja, umeniepusha, asante. Nakuta chumbani analia, sio kwa sababu ndio upendo wa Mungu, jinsi anavyomlinda, jinsi anavyomtunza, jinsi anavyomwepusha na ila. Ndugu zangu, hata wafanya kazi nyinyi, wakati unaingia ofisini hujui hata mahali unapokaa hapo kwenye kiti hicho ni mwenzako anakitafuta. Sasa naamua si aweke nini hapo, ili ukifika tu upinduke miguu. Sasa kwa sababu naenda na Yesu, mnaingia wote. Ukifika Yesu tu, unapoingia tu Yesu anametangulia. Anakisafisha kile kiti, anakisafisha chumba chote, anakisafisha. Yaani kuingia tu. Na ndio maana Roho ya Mungu ni lazima iwe ndani yako, maana ni uhalisia wa Mungu ndani yako. Ukikanyaga tu kwenye chumba kile, Mungu ameingia mule ndani. Kila kitu kinayeyuka kwenye ulimwengu wa roho. Alafu naibaki kuwa salama. Mtu tumefanya moja mbili, mbona hatuoni? Anakengeuka, anapagawa, anafanya nini? Roho wa Mungu anamfunulia uhalisia wa kuwepo kwake Yesu. Ndio maana anaambia anasema asante Baba. Akienda kwenye ibada anasema asante Baba. Hawezi kukaa tu anashangaa. Come on. Lazima amshangilie Mungu, maana anajua anayemshangilia ni nani kwenye maisha yake. Uhalisia. Uhalisia wa Yesu kwenye maisha yako. Wewe ukaona ukawa na uhakika. Kuokoka ni process. Ukikata sauli ni jambo lingine la maana la kuzaliwa. Lakini huyu mtu aliyezaliwa ili aendelee kufurahi kwenye kuzaliwa huko, lazima Roho ya Mungu iingie ndani yake. Kuabudu bila Roho wa Mungu ni kucheza kama mchezo fulani hivi ambapo hutajua majibu yake kesho. Kwa hiyo siku yote hiyo utakata tamaa.
Maana unaona kama baraka zinakuja ziko karibu na mlango, wewe ndio unakata tamaa, unaondoka, kwa sababu hujui, huna taarifa nini kinakuja mbele yako kwa ajili ya utumishi wako. Kwa hiyo unaondoka, baraka zinabaki, zinarudi nyuma. Mtu anapambana pambana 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 pambana, anafanya anafanya, nimechoka. Kumbe ndio anakaribia kufika na baraka zile. Anaposema nimechoka, narudi, anaanza kuregea hivi. Mungu anaweka kwenye kikapu kwanza zile baraka, zisubirie siku akifika hapo ndio atapata. Sasa anakaribia, anarudi, anakaribia, anarudi. Nini? Hakuna anayemhakikishia kwamba hii kazi unayoifanya Yesu anaiona, Mungu anaiona, yupo anaiona siku. Hakuna anayemwambia Mungu ameiona na kesho Mungu atafanya. Hakuna ndani. Roho Mtakatifu, hizo ni kazi zake zote, kazi zake zote. Kanaongea na mtu mmoja, nani? Kaambia kabla hii ni binti, alikuwa binti yangu kwenye huduma nikiwa Makete zamani hizo. Nikamwambia ukiwa na umma, ukiwa na shida, ukiwa na Mungu ndani, huhitaji kuangalia tatizo ulio nalo. Wewe muulize Mungu tu, Yesu, ninakufa mimi kwenye ugonjwa ndio naishia kwenye ugonjwa huu au nitatoka? Wewe unachotakiwa kujua unafia humo au unatoboa. Sio kuangalia kuhangaika na ugonjwa. Atakwambia humo utatoka. Akisema utatoka, wewe relax kwa Yesu, tumikie Mungu. Hata kama utaonekana uelewi kinachoendelea, tumikie Mungu, maana amekwambia humo hutafia, humo utatoka. Sasa tatizo la watu wengi, mpaka ufike hapo uelewe hivyo, mpaka roho ya Mungu iwe juu yako. Maana kwa nini iwe juu yako? Ili kukutengenezea mahusiano yako na Mungu, ili kumfunua Mungu kuwa yupo. Nakwambia watu wengi wanakata tamaa kwa sababu roho wa Mungu ndani hayupo. Kwa wanaangalia tatizo, wanaacha wokovu. Mtumishi wa Mungu mmoja, mhubiri mkubwa mpaka leo, wakati nafikiri yuko Tanzania hii, sasa mimi nafikiri yuko Norway. Nakwambia alipookoka, yani ni kijana tu, maisha yamepiga kwa lugha ya vijana. Anakwambia hata akifika kwenye kanisa la watu wa Mungu, ameokoka na amejaa roho. Hata kumpa nafasi asalimie kanisa, toa ushuhuda. Na maisha gani huyu hajaokoka, ataokoka kaa pembeni. Alisema, sio kama nimesikia, alikuja, alikuwa pale kwa Askofu Mwiche pale. Alikuwa anasimulia yeye mwenyewe kilichokuwa kimempata akiwa kijana. Kwa hiyo kama anamkataa hata kumpa kipindi shuhudia, hamna, maisha yamepigika ya nje, lakini ndani amejaa roho. Sasa siku moja Bwana akaona amechoka, sijui alichokaje na yeye, nafikiri ni kawaida. Mbona Elia alichoka na yeye? Ni kawaida, huwa inatokea tu Mungu kama ameruhusu upepo fulani hivi umpitie huyo aliyejaa roho, lakini bado Mungu anamshika mkono. Kwa hiyo na yeye ukampitia kumkatisha tamaa, akaondoka akaenda kwenye chaka, kwenye milima. Kalala hapo akasema, Mungu mimi kwa kweli maisha haya ngoja nife. Nichukue. Sio wachache, sio Elia tu, wengi. Nichukue. Hata mmoja wapo yupo hapa na yeye aliwahi kufanya kitu. Chukua tu Bwana. Anasema wingu likashuka. Ngoja nikupe kwa ushuhuda hii kidogo. Wingu likashuka. Kukata tamaa, wanakata tamaa watu ambao connection na Mungu hamna. Ndio wanakata mpaka wanafia kwenye kukata tamaa. Roho Mungu kazi yake ni kumwezesha mtu kujua kinachoendelea mbele. Akaona wingu limeshuka na viti vitatu vikashuka kwenye wingu juu vikakaa. Watu watatu wakashuka wakakaa.
Leo amelala pale kwenye poli humo. Wakacheka wenyewe, wakacheka, wakacheka. Sasa hawamsemeshi wenyewe, wanacheka. Sasa tunashangaa, unakata tamaa, maisha yako ni mazuri sana, sijui tunashangaa ulichokatia tamaa. Kunyanyua mkono hivi aguse ile wingu, wingu likapandisha juu na vitu vikapanda mpaka ambulia sauti hiyo tu. Akaamka nikaangalia, labda maisha yatakuwa yanabadilika saa hiyo, hakuna. Siku moja ameenda Moshi kule, kulikuwa na mkutano, mzungu mmoja alikuwa anaendesha mikutano ya zamani. Kamwambia, we, naona wito ndani yako. Nini kinaendelea? Sema sina mtu wa kunisomesha. Ndio akamfadhili, akamsomesha chuo cha Arusha cha TAG. Kasoma kamaliza. Siku hiyo anatoa ushuhuda huu, tuko kwenye semina pale. Anasema sasa hivi nategemeza mikutano. Gawa suti kama 30 hivi. Mikutano yote nalishaga mwenyewe. Maisha bila Roho wa Mungu unaweza ukakata tamaa hata bila sababu. Kwa nini ukate tamaa? Hakuna anayekusaidia kuwa na mahusiano, connection na Mungu. Hakuna anayekusaidia kukuthibitishia kwamba Yesu yupo, anaona kazi zako. Ndio maana mimi nimekushauri, nikamshauri na yule binti. Ambia usihangaike na tatizo. Kama umejaa Roho na Mungu yupo ndani yako, usihangaike na tatizo. Uliza tu Mungu, nafia kwenye jaribu hili au nachomoka? Ndio kitu cha muhimu kujua. Bila Roho wa Mungu tutaabudu, tutachokea njiani. Kwa nini? Ni kwa sababu hatujui kinachoendelea. Hatujui kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho, hatujui. Mwenye kutujulisha ni Roho wa Mungu tu. Sasa kama unataka kumaliza safari yako kufika mbinguni, safari ni ndefu na ina michongoko. Yesu alisema sio tambarare, sio pana, ni nyembamba, imesonga sana, na wewe unatakiwa upite humo, mimi nipite humo, ili tupite humo. Roho wa Mungu anahitajika ndani yetu, wa Kristo wa Yesu anahitajika, nguvu ya Mungu inahitajika, mabinti inahitajika, vijana wa kiume. Hata kama leo maisha yanaonekana hayaendi sawa, lakini Mungu huyu ndiye anayekwambia nini kinatokea. Kwa nini unajua lazima maisha yabadilike? Kwa nini unajua maisha lazima yachanue? Kwa sababu yeye anakutia kwenye mahusiano mazuri na Mungu. Kile kitendo kinakuimarisha wewe na Mungu kuwa karibu, lakini kinakuthibitishia kwamba Yesu yupo, na kwa sababu hiyo unakuwa na moyo wa utayari wa kumtumikia. Na mtu anayemtumikia Mungu kwa moyo wa utayari, Mungu Jehova, Mungu Elohimu, Mungu Elshadai lazima ambariki tu, kwa sababu hafanyi kwa kubahatisha, anafanya akiwa na uhakika. Mungu huyu ninayemtumikia yupo na anaona utumishi wangu, na hafanyi kwa kubahatisha, hafanyi kwa uvivu. Lazima tu Mungu atambariki. Kanisa la Yesu tuko pamoja. Kwenye familia zetu Roho Mungu anasaidia, anakata ndimi. Ndimi anakata ndimi, akisema anakata ndimi anasema labda anaondoa. Kuna ndimi zingine, kidaa Roho wa Mungu hiyo anakata. Unakuwa na ulimi lakini ulimi unakuwa na busara. Najua namna niongeeje na mtu huyu, Ndio mzungumze namna gani na mtu huyu, sio kila kitu kinatoka tu. Kwa nini? Anamheshimu Mungu anayemuona. Anakataza sifanye hiki. Na nikiona unafanya tu, unaenda tu. Hamna hata anayesema hapana. Oh, umekwisha. Unajua hapo wewe hauko salama. Yaani hauko salama, hauko salama. Kama unafanya kila kitu, wewe unafanya tu. Hakuna hata anayekuzuia kwamba hiki hapana. Wewe unafanya. Na hata ukija kina nani wale ndugu wale kina nani wakikwambia hiki wale unafanya vibaya, unasema nini? Nani amewaambia nafanya vibaya? Mimi ndio nimeamua. Kwa sababu hata Mungu mwenyewe hujampa nafasi. Sasa nani atasema? Wanaoleta watu na wenyewe wanakataliwa. Anafanikiwaje huyo mtu? Mungu uwe na Mungu anayesema hapana. Kabla watu hawajakuona, ndio maisha tunayotakiwa kuishi. Yaani kabla ndugu, kabla mke, kabla mume, kabla nani hajafika kusema hapana, Mungu alishasema hapana. Ndio hekima, kichanzo cha hekima. Kiona mpaka watu wanafika wanakukataza, yaani wewe umemisi Mungu ndani. Ndani umemisi Mungu, hamna. Ndio maana mpaka watu wamekufikia, wewe acha usifanye hivi bwana, wewe tabia mbaya hiyo. Na wewe umeokoka. Mpaka wakwambie tabia mbaya. Una hatari. Umesalia kufa tu. Maisha mazuri ya kiroho ambayo roho ya Mungu inakaa ndani, niye roho anasema hapa, mwanangu, hapana. Hapana. Kwa hiyo siku zote utaonekana ni mtu bora. Kila siku utaonekana ni mtu mwenye hekima. Kumbe ni mwenye hekima ni kwa sababu yuko mtu wa karibu yako anayekukataza kabla mtu hajasema. Kwa wanadamu unakuwa ni